Mheshimiwa Halima James Mdee, mbunge wa viti maalum, swali lake litaulizwa kwa niaba yake na Mheshimiwa Sophia Hebron Mwakagenda. Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Halima James Mdee kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia Benki Kuu ya Tanzania ilichukua hatua za ziada za kisera ikiwemo kuanzisha dirisha la mkopo maalum la shilingi trilioni 1 kwa benki na taasisi za fedha nchini ili kuchochea mikopo nafuu kwa sekta binafsi hususan sekta ya kilimo. Masharti ya mkopo maalum ni kuchochea mnyororo wa thamani katika kilimo cha mazao, miundombinu ya umwagiliaji, mifugo, uvuvi na ununuzi na usindikaji wa mazao kwa wakulima wadogo na wakati pamoja na kampuni ndogo ndogo na za kati. Aidha, benki na taasisi za fedha zinatakiwa kutoa mkopo usiozidi shilingi bilioni 1 kwa kila mkulima kwa riba ya asilimia chini ya asilimia 10. Mheshimiwa Spika, masharti mengine ni Benki Kuu kuzikopesha benki na taasisi za fedha kwa riba ya asilimia 3 ili taasisi hizo kukopesha wakulima na kampuni zinazoshughulisha na mnyororo wa thamani katika sekta ya kilimo kwa riba isiyozidi asilimia 10. Aidha, hadi Disemba 31 mwaka 2022, jumla ya mkopo wa shilingi bilioni 164.9 umetolewa kwa sekta ya benki na taasisi za fedha na kuwanufaisha wakulima wadogo na wakati zaidi ya 5385 na AMCOS 21.
Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, nina maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, mpaka sasa inaonekana ni bilioni 100 ndizo ambazo wananchi wameweza kukopeshwa na kuwafikia walengwa hao wa kilimo. Je, serikali haioni kwamba kama ulivyosema jibu la msingi, serikali inakopesha taasisi na asasi za fedha kwa 3%, lakini wakulima hawa wanakopeshwa kwa 10% ambazo ni kubwa sana na hatuwezi kuwasaidia wananchi wetu wa kawaida. Kwa nini serikali isishushe na wananchi hawa wakapata kwenye 5% ili iweze kuwa na tija kwa wakulima wa Tanzania? Mheshimiwa Waziri, tunafahamu zaidi ya 70% ni wakulima hapa Tanzania. Hatuoni kuna haja sasa ya kuhakikisha kutoka trilioni 1 zimetoka tu, wewe unatamka hapo 160 ni ndogo, zaidi ya bilioni 800 bado hazijafika. Hauoni sasa kuna haja serikali ihakikishe ahadi iliyosema kwenye trilioni 1 angalau bilioni 900 tuweze kuwasaidia wakulima wa Tanzania?
Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango, majibu.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi hii na nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa maswali yake ya nyongeza, lakini naomba niweke kumbukumbu sawa. Mikopo hii hawakopeshi kwa asilimia 10. Nilichosema wanatakiwa wakopeshwe kwa kiwango kisichozidi asilimia 10. Kwa hiyo tulichokiweka ni asilimia 9 kushuka chini. Tulichosema atakayekopeshwa, atakayepata fursa hiyo kutoka Benki Kuu anatakiwa awakopeshe wakulima kwa single digit, kwa riba ya asilimia isiyozidi 10. Kwa hiyo ni 9 kushuka chini. Na hicho ndicho ambacho kimekuwa kikifanyika. Na kuhusu kiwango, tofauti na fedha zingine ambazo tuna finance project, hii hapa inatoka kufuatana na uhitaji. Kwa hiyo kadri mabenki yanavyochukua na kadri wahitaji wanavyochukua ndivyo kiwango hiki kinavyoendelea kuwa kikubwa. Kwa hiyo kwa kuwa bunge ni sehemu ya viongozi tunaoongoza wananchi, tuendelee kuweka hamasa hili linaendana sambamba kabisa na jinsi ambavyo hii sekta ya kilimo imekuwa na uamsho kuhusu masuala ya kutumia mabenki. Naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana kwa majibu yako kwa maswali ya Waheshimiwa wabunge.
Asante sana.